Wewe utakuwa mwenye kugojea baraka za Mungu. Unapoanza jambo lolote duniani, Biblia inasema anza na maombi. Maombi yatangulie, mambo mengine yafuate baadaye. Kwa hivyo wacha tuombe, alafu tuweze kufuatisha mambo mengine. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunasema ni asante kwa sababu umetujalia kuwa hai leo na ukatujalia kukusanyika hapa ili tuweze kulijadili neno lako. Tunapoanza, tunaomba uanze pamoja nasi, utufundishe kupitia kwa Roho wako Mtakatifu, wale ambao hawajakufahamu wakufahamu na wakujue. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Kwa hivyo wapendwa, mkutano wetu umefunguka na sasa hivi tunagojea walimu wa Kiislamu waweze kufika, maana kuna mwingine ambaye tunamgoja ili mada yetu ianze rasmi, ingawa hatuwezi tukamgoja sana, maana hapa kuna wengine wamefika tayari ili tuweze kujadili mada hii. Kwa nini mada hii tuiweke? Kwa sababu Waislamu baadhi yao wanaamini ya kwamba Yesu hakufa. Yesu hakufa msalabani, Yesu hakufa wala hakufufuka. Wanasema alinyanyuliwa, alinyanyuliwa kwa Mungu, atakuja kufa baadaye. Yaani kuna Waislamu wanamgoja Yesu akuja afe, wakati tunapomgojea kwa ajili ya wokovu wetu, Waislamu wanamgojea akuje afe. Wanasema wangoja akuje aoe alafu afe. Tunapomngojea kwa ajili ya uzima wa milele, Waislamu wanamngojea Yesu akuje aoe, yaani amuue Dajali. Kuna mtu ambaye anaitwa Dajali, Masihi Dajali, yaani mpinga Kristo. Wanamngojea huyo atakuja kuuawa na Yesu. Hakuna mwingine ana uwezo wa kumuua Masihi Dajali isipokuwa Masihi Isa, ambao Waislamu wanamgoja aje amuue Dajali, aoe mwanamke. Wengine wanasema ati ataoa mwanamke wa Kisomali, ati baada ya kuoa mwanamke wa Kisomali alafu ndio atakufa. Hii ni masikitiko makubwa. Hawa watu ndio naona hatuwezi kulala, lazima tuwatafute hawa. Hata wakiingia kwenye shimo la burukenge tutawafuata ndani, kwa sababu kwa kweli wanafundisha vitu za ajabu sana. Yaani Yesu akuje afe, ati akuje aoe, wakati amekaa miaka yake hapa yote duniani na hakuwahi oa. Sasa wanasema kwa sababu hakuoa atakuja afe. Lakini kuna wengine wanaitwa Wahamadia. Wahamadia wanasema Yesu kufa alikufa na kuzikwa alizikwa, lakini kufufuka bado. Wanasema kaburi lake liko kule India, Kashmiri, ndio kaburi la Yesu liko huko. Hawa nao ni baadhi ya Waislamu ambao wanaamini kifo cha Yesu, lakini ufufuo hawaamini. Wanaamini kufa alikufa, lakini kufufuka bado hajafufuka. Kwa hivyo tunawatafuta wote, tunawatafuta wote. Unajua Waislamu wana madhehebu, lakini kuna watu wanafikiriaga Waislamu hawana madhehebu. Ukimuona Muislamu hatunafikiria ni wanaelewana. Kuna kitu kama hiyo, hawaelewani. Wako na madhehebu mengi mengi mengi, na wanasema dhehebu moja ndio litaenda kwa ala, madhehebu mengine yote itaungua. Hey. Haya, kwa hivyo basi tunapoendelea, naomba unisaidie kitabu cha Biblia, kitabu cha Biblia Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 3 na mstari wake ni wa 4. Biblia inasemaje?
Inasema, kwa maana naliwatolea nyinyi hapo mwanzo
Ndiyo. Naliwatolea nyinyi hapo mwanzo
yale niliyopokea mimi mwenyewe,
yale niliyopokea mimi mwenyewe.
ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu
Yaani Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu
kama yanenavyo maandiko,
Kama yanenavyo maandiko,
na ya kuwa alizikwa,
na ya kuwa alizikwa,
na ya kuwa alifufuka siku ya tatu,
na ya kuwa alifufuka siku ya tatu.
kama yanenavyo maandiko.
Sasa hii ndiyo sababu ya kuwa wengine wanaokataa wanakataa maandiko, maana maandiko ndiyo yanasema Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu na kwamba alizikwa na akafufuka siku ya tatu. Haya ni maandiko yanasema hivyo, sio Wakristo wanasema, ni maandiko yanasema. Kwa hivyo ukiona watu ambao wanakataa kifo cha Yesu, kwa mjibu wa imani yetu sisi Wakristo, hao ni watu ambao wanakataa maandiko. Kwa hivyo Waislamu leo tunawapata ni wale wanaokataa maandiko wanapokataa kifo cha Yesu. Kwa hivyo ndio tukawawekea mada hii. Kama wangekubali kifo cha Yesu, hatungewawekea mada hii. Tumewawekea mada hii kwa sababu wamekataa kifo cha Yesu. Wanasema wamakataruhu wamaswarabuhu walakini subiha lahum. Wanasema Yesu hakufa wala hakusurubiwa, ni mtu mwingine alisurubiwa, Yesu akanyakuliwa kwenda mbinguni. Hivyo ndiyo maana leo tunataka tujue Waislamu wanaposema Yesu hakufa, wana hoja gani wanazotumia? Hivyo ndivyo tumefanya tuweke mada hii. Kwa hivyo Waislamu lazima wajifunge kiuno, waweze kuleta mada hii, waweze kuleta hoja zitakazounga mkono madai yao. Na katika meza yetu iko pale, iko na vitabu ili ushahidi uwemo. Usikuje hapa ukakurupuka maneno yenye haijaandikwa popote. Vitabu ziko pale moja kwa moja, na hizo ndizo zitakazoweza kutoa ushahidi. Kwa hivyo mimi nitampa mwenyekiti nafasi yake sasa atuongoze, kwa sababu muda naona umeenda sana, aweze kutupea utaratibu ambao tutafuata. Karibu mwenyekiti, nafasi ni yako sasa.
Aya, sawa kabisa. Tunashukuru tena Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine ambaye ametupa tena nafasi, tumefika vizuri kabisa ili kuweza kusikiza mada hii. Na siku zote tunasema wale ambao wanafuatilia mada hizi ndio watajua kwamba nani kasema kweli. Kwa hivyo tunasema kwamba uchukue kalamu na karatasi ama uchukue simu yako iliyo karibu pale, alafu uweze kufuatilia maandiko, usije ukasema mwalimu wa Kiislamu amesema, mwalimu wa Kikristo amesema, kumbe wamesoma ndani ya vitabu, sio wao ndio wanasema, kwa sababu hawa hawajaandika hizi vitabu, isipokuwa wamepata vitabu hivi vimeandikwa tayari. Kwa hivyo wao kazi yao ni kufuatilia hizi vitabu. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, sasa hivi tutaanza dakika 20 20 ili tuweze kuangalia, kisha tutarejea dakika 10 10. Baada ya hapo dakika 3 kuuliza swali, dakika 5 kujibu swali ili ipate kueleweka. Na walimu wangu wa pande zote mbili, ningeliomba mtumie maneno laini kabisa, msije mkatumia maneno magumu ambayo watu watakosa kuelewa. Kwa hivyo tumieni maneno mazuri, maneno laini ambayo watu wanafanya nini? Wanapata kuelewa. Kwa hivyo itategemea na vile mwalimu atakapokuwa anafanya nini, anafundisha ile mada. Kama atakata spidi na 100, naye yule ataingia atakata na 100 vile vile, ili tufanye nini? Ili tuweze kujua. Kwa hivyo moja kwa moja nachukua fursa hii kwa upande wa Kikristo kwamba waendeshe somo hili kwa dakika 20. Baada ya kumaliza Waislamu vile waingie kwa dakika 20. Naam, karibu wasi mwalimu wao baada hapo nyuma. Aya, hapa anasema sisi ndio tulianza jana, kwa hivyo leo ni Waislamu ndio wanaanza, kwa sababu hawa walianza jana. Najua pia vile vile ni apili inakubalika vile vile. Aya, upande wa Kiislamu dakika 20. Dakika 20 walimu wetu waweze kufundisha. Kama yule mwalimu atakuja, atapata tu mada inaendelea, kuliko kukaa kusubiri mtu ambaye hatujui atakuja ama atakuja.
Kwa hivyo kuweni makini, mwalimu anakuja kufundisha na mtulie fikira ili muweze kufahamu. Kwako Sheikh Abubakari, dakika 20, sanitizer hapa, afya pia muhimu. Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi tayyibin tahirin. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa na mwanadamu, na wala hakuna mwanadamu na sifa ya kumuona Mungu, kwani yeye Mwenyezi Mungu anaheshima hata milele na milele na milele. Amin. Sala na salamu na mamkuzi zimfikie na kumwendea kipenzi chake Mwenyezi Mungu, mtume aliyetimilizwa na uongofu na dini hii, naye si mwingine bali ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume aliyetimilizwa Mwenyezi Mungu akisema, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hakumtuma huyo Muhammad ila awe ni rahma kwa ulimwengu mzima. Baada ya kumtakia rehema na nabii wetu Muhammad, sintosahau kuwatakia manabii waliotangulia kabla ya kuja kwake Nabii Muhammad, kwa kuwa hii ni kauli ya Mwenyezi Mungu pale aliposema wasalam ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin, na salamu na amani iwe juu ya mitume wote, tukianzia nabii baba yetu Ibrahim, tukianzia Musa, Yusufu, manabii wote tunawatakia rehema na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu yao. Natumai ni siku nyingine Mungu ametupa fursa ya kipekee kabisa, kwani ni wengi walitamani pengine kuona mwangaza iwachomozee siku ya leo, lakini sasa hivi wamo katika mafriji, wanasikia baridi kweli kweli kule mochari. Wengine sasa hivi maandalizi ya mazishi yao ndio wanafukiwa kwenye makaburi yao, lakini mimi na wewe tumepata afya, uhai tunao, tunamshukuru Mwenyezi Mungu japo kwa uchache kabisa, kwa kusema alhamdulillah. Leo ikiwa ni siku nyingine tena, Wakristo wameweza kuandaa mkutano na kuwataka Waislamu waje kuwafundisha, kwa maana hawa Waislamu hawa ndio walimu wao, na ndio kwa maana kila kitu kianza kusimama, Waislamu wafike waweze kuendeleza shughuli, na pia vile vile kuanza Waislamu wakatae, kwa maadamu wanajua wako katika haki, Waislamu wako tayari kuanza hata kila siku. Lakini somo la siku ya leo ni somo ambalo kwamba ndiyo mgongo, ndiyo uti wa Ukristo, na lau pengine jambo kama hili lingelikosekana katika Ukristo, basi leo Ukristo ungelikuwepo. Nayo ni damu na msalaba, au kufa kwa Nabii Isa alayhi salamu au kwa Yesu. Wao wenyewe wakatunga nyimbo mpaka wakawa na nyimbo kusema damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu yasafisha kabisa. Yaani wao Wakristo hawana shida, damu inawasafisha. Lakini mimi najiuliza maswali mengi sana, japo nichukue shati nyeupe niweke kwenye damu tu, hata damu ya ng'ombe ama damu ya mnyama ama damu ya binadamu, hiyo shati kama itang'ara ama itakuwa chafu. Kwanza damu ni uchafu, damu ni najis. Lakini ndugu zetu wa Kristo wakasafishwa na damu ambayo kwamba ni uchafu, ni najis. Na je, Waislamu wana sababu kadha wa kadha ya kupinga na kukataa huyu nabii mtukufu wa Mungu, Nabii Isa alayhi salam, ama Jesus katika lugha ya Kiingereza, ama Jezi hakufa. Kwa maana jambo la kwanza kabla sijaingia katika maandiko ni kwamba wanamdhalilisha huyu nabii, wanamdhalilisha usiku na mchana. Unajua kumdhalilisha ni kwamba wanamchukua nabii wa Mungu, wanampigilia juu ya bao, wanamvua nguo zake zote, anabaki na chupi ile suruali ya ndani. Yani nabii wa Mungu huyu tena ni Mungu wao, anabaki na suruali ya ndani. Msiba kabisa. Katika Uislamu haiwezekani kitu kama hii, nabii wa Mungu kama huyu aweze kudhalilika na kuteseka hali ya kuwa Mungu ana uwezo wa kumuokoa. Lakini tunaanza na Qur'an leo. Naomba msomaji wao kidogo anisomee, kwa maana mwalimu wangu hajafika na wametaka sisi tuanze mada. Kwa hiyo sioni shida yoyote, naomba unisomee kitabu cha Qur'ani 457.
457.
Ndio.
Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
Ndio. Mwenyezi Mungu anasema baada audhu billahi minashaitani rajim wa kaulihim inna katalna masihu Isa bin Maryam rasulullah wa ma kataluhu wa ma salabuhu. Lakini Mwenyezi Mungu anasema hawakumuua huyo Yesu. Jambo la kwanza hawakumuua, pili hawakumsulubu, kwa maana msalaba ina maadili yake, au msalaba una utaratibu wake. Lazima kwanza mtu apatikane auawe, kisha yule mtu atakapouawa ndiyo atundikwe juu ya mti. Hairuhusiwi mtu kutundikwa juu ya mti angali hai. Na tutaangalia katika vitabu vya Biblia, kuna wasomi wengi wa Biblia wamekubali ya kwamba Yesu kwanza walimuua chini kisha wakamtundika mtini. Tutaweza kuangalia kwenye maandiko. Lakini Mwenyezi Mungu anasema hawakumuua wala hawakumsulubu. Mwenyezi Mungu anasemaje? Teremka.
Inasema bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani kuwa ni Nabii Isa.
Ndiyo.
Inasema hivi, bila shaka na kwa hakika wale waliohtalifiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka na jambo hilo
Ndiyo. Ndiyo. Kuna baadhi ya watu ambao kwamba wanataka kutoa ushahidi ya kwamba Yesu kafa, lakini kumbe tunapata wanagongana, wanahitilafiana katika habari hizo. Maliza.
la kusema kauawa.
Ndiyo.
Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa,
Wao hawana yakini, hawana uhakika, ni guess, hawana uhakika kwamba kamuua Nabii Isa ama Yesu kauawa. Maliza.
isipokuwa wanapata dhana tu
Isipokuwa wanadhania tu. Maliza.
na yakini hawakumuua.
Mwenyezi Mungu anasema kwa hakika hawakumuua Bwana Yesu. Sasa Mwenyezi Mungu alipozungumza haya maneno, kweli njama za kuuawa Yesu zilikuwepo, na njama za kuuawa Yesu, je, zilikuwa ni njama za nani ama ilikuwa ni dili ya nani? 11:45 kitabu cha Yohana 11:45. Sio kama leo hali ya anga itaruhusu leo Wakristo wasilimishwe katika uwanja huu, kwa maana leo hali si nzuri. Teremka.
11:45.
Inasemaje?
Basi wengi katika Wayahudi waliokuja kwa Mariamu na kuyaona yale aliyoyafanya wakamwamini.
Ndio. Tulia. Kuna watu walikuja kwa mazishi ya mtu aliyekuwa rafiki ya Yesu alikuwa anaitwa Lazaro. Huyu Lazaro alikuwa na dada yake alikuwa anaitwa Mariamu. Mariamu anamwambia Bwana, yani huyu tayari siku tatu kashanuka. Yesu akamwambia, sikukwambia ukiona utukufu wa Bwana utaona makuu kushinda hayo? Teremka. Acha nisomewe na Muhammad. Teremka.
Ngapi ni?
11:45 tuendelea na Yohana hapo.
11:45 Yohana Mtakatifu nasema, basi wengi katika Wayahudi waliokuja kwa Mariam na kuyaona yale aliyoyafanya Yesu, wakamwamini.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Lakini wengine wakaenda zao kwa Mafarisayo wakawaambia aliyoyafanya Yesu.
Ndiyo.
Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza wakasema, tunafanya nini?
Ndiyo. Ndiyo. Na hali?
Tunafanya nini?
Ndiyo.
Maana mtu huyu anafanya ishara nyingi.
Maliza.
Tukimwacha hivi watu wote watamwamini.
Ndiyo.
Na Warumi watakuja wanatuondolea mahali petu na taifa letu.
Tulia. Baada ya Wayahudi kupata habari anazofanya Yesu miujiza mbalimbali, Yesu aliweza siku moja kutengeneza mikate miwili, yani samaki wawili na mikate mitano, akatengeneza ikatosha watu zaidi ya 5,000. Sasa watu wakawa wanamfuata Yesu. Yesu anasema, nyinyi najua mnifuate kwa ajili ya kusikiza neno, bali mnanifuata kwa ajili juzi nilitengeneza mkate, na pengine leo mnaona tutatengeneza jambo lingine nzuri zaidi. Sasa tunapata kuona ya kwamba Wayahudi walipopata habari hizi, moja kwa moja waliita shura, waliita mkutano, wakasema, jamani, tunafanya nini? Na hali ya kuwa mtu huyu anazidi kueneza injili yake, vijana wote hakuna anayekwenda kazi, kama ni polisi hakuna, vijana wanataka kazi, kila mtu anataka kumfuata Yesu. Sasa maandiko wakasema ya kwamba tukiendelea hivi Warumi watakuja watatuondolea mahala petu. Kwa hivyo njama je, wakaleta fikra gani kwa kuogopea Warumi ya kwamba wanaweza kuja, kwa maana Warumi walikuwa superpower, walikuwa na jeshi lenye nguvu, wakaogopa Warumi wasije wakafanyaje. Hebu teremka mwanangu.
Mtu mmoja miongoni mwao, Kayafa huyo aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule, akawaambia, ninyi hamjui neno lolote,
Ndiyo. Ndiyo. Maliza.
Hamfikiri ya kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu,
Tulia. Kayafa akatoa shauri akasema, jamani, nyinyi hamwazi jambo, yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu. Yaani nafaa huyu Yesu afe kwa ajili ya watu, yaani isije taifa nzima likafanyaje?
wala lisije likaangamia taifa zima.
Tulia. Yaani kuliko taifa nzima liangamie, Warumi wakuja watupige, watunyang'anye mashamba yetu, watunyang'anye mali yetu, afadhali mtu mmoja afe naye ni Yesu apate kuuawa kuliko Warumi kuja kuwanyang'anya mashamba yao. Kwa hivyo Yesu alipopata habari hizi, Mwenyezi Mungu anampa habari. Mwenyezi Mungu anamwambia Qur'ani 3:55.
Qur'ani 3:55 inasema
50. Mwenyezi Mungu anasemaje?
3:55 Qur'ani, bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Endelea. Teremka.
3
55.
Nimeiona inasema hivi, sura ya 3 aya 55 Qur'ani inasema 3:55 Qur'ani.
Inasemaje? Ndiyo.
Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi.
Ndiyo. Kumbukeni Mwenyezi Mungu alipomwambia Yesu, ewe Yesu, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi. Kwa hivyo Yesu, kuna watu wataka kukatiza maisha yake, kuna watu wataka kukatiza kuishi kwake Yesu, lakini Mungu anamwambia usiwe na wasiwasi, endeleza dawa. Kuna watu ambao kwamba wanataka kukua, lakini Mwenyezi Mungu anasemaje? Teremka.
Mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi. Hawatakuua hao maadui, wala hawatakuua hao maadui, na nitakuleta kwangu.
Ndiyo. Ndiyo. Tulia. Na mimi ili uendelee kuishi, nitakuleta kwangu, nitakuleta kwangu. Ndio Waislamu wote wanaamini ya kwamba Yesu alipaa mbinguni kwa Mungu. Je, Yesu alipojua kuna njama za kutaka kuuawa, Yesu anatuambia nini kwanza? 7:7 Mathayo.
7:7 Mathayo inasema, ombeni nanyi mtapewa,
Ndiyo. Yesu ni mwalimu ambaye kwamba ni mwalimu wa walimu, anatufundisha. Anasema mnapoomba ama ombeni nanyi mtapewa. Mungu si mchoyo. Mungu si mchoyo kabisa. Ukiomba utapewa. Maliza.
tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Ndiyo. Maliza.
Kwa maana kila ombaye hupokea.
Tulia. Kwa maana kila ambayo pokea. Sasa Yesu anatufundisha tuombe, na katika msemo mwingine Yesu akasema, yawezekanaje mtoto akamwomba baba mkate, baba akampa jiwe, ama akamwomba samaki akampa nyoka? Sasa je, Mungu Yesu anasema tukiomba atapewa. Yeye je, anaomba atapewa ama pia atanyimwa? 26:39.
Mathayo inasema 26:36 Mathayo inasema hivi, kwa wale wanaoandika maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu.
Naam. Inasemaje?
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Gethsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Ndiyo. Yesu anawachukua wanafunzi. Katika wanafunzi wake 12, Yesu anawaambia wanafunzi, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Maliza.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo,
Ndiyo. Sasa Yesu akataka ushahidi wa ibada yake kwanza ipate kujulikana, akachukua wanafunzi wawili ambaye kwamba ni Yohana na Petro, sio? Maliza.
akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Maliza.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Akamwambiaje? Ndiyo.
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba
Ndiyo. Sasa Yesu anaanguka kifulifuli, anaomba. Tuangalie maombi ya Yesu yanalenga nini? Maombi ya Yesu anataka nini? Kwa maana Yesu kila saa alipokuwa na shida anamuomba Mungu. Sasa Yesu anataka nini kwa Mungu? Teremka.
akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
Ndiyo. Walakini bali Yesu anamwambia Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, naomba kikombe hiki kiniepuke, kikombe cha kifo kiweze kuniepuka, walakini si kama utakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Ndio Mwenyezi Mungu alivyotaka, anasema katika Qur'ani, wama kataluhu yakina, wala hawakumua kwa kweli, hawakumua kabisa. Ndio Mungu anavyozungumza. Lakini tunapata maandiko yameelezea, kwenye kitabu hicho. Sasa tuangalie Yesu ameomba, amepewa ama hakupewa? Waibrania 5:7.
Waebrania 5:7 kwa wale wanaoandika maandiko matakatifu inasema hivi, Waebrania 5:7, yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti.
Ndiyo. Inasemaje? Ndiyo. Ndiyo. Tulia.
Maandiko yanasema siku hizo za mwili wake, yaani Yesu akiwa katika jinsi ya kimwili, kwanza kabisa alimwomba yule awezaye kumwokoa, yule ambaye kwamba hakiombwa. Yesu anasema katika 7:7 Mathayo, ombeni nanyi mtapewa. Yule ambaye kwamba ukiomba atakupa. Maliza.
Maombi na dua pamoja na kulia sana kwa machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Ndiyo. Kwa jinsi Mungu. Kwa jinsi alipokuwa mcha Mungu, Bwana Yesu akasikilizwa. Je, Mungu alipomsikiliza alifanyaje? Zaburi 26. Mungu alifanyaje baada ya kumsikiza Yesu?
Zaburi 26, kitabu ni cha Zaburi, inasema hivi
26. Inasemaje? Haya mapito mengine haya, hakuna kelele hapa.
26 Zaburi inasema 26 Zaburi, ujapopanda ukuu wako.
Inasemaje? Ndiyo. Ndiyo. 26 26.
Samahani, ni Ayubu.
Bana, ningeshangaa.
Zaburi 26 Zaburi 26 nimeiona.
Zaburi. Ndiyo.
Sasa
Ndiyo.
najua kuwa Bwana anamuokoa masihi wake.
Ala, sasa najua Bwana amemuokoa masihi wake. Yesu alipolia, Mungu akamwondolea kikombe. Alipomwondolea kikombe amuokoa. Jamani, amemuokoa, yani amemuokoa. Huyu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amemuokoa Bwana Yesu kutokana na vitimbi vya Wayahudi. Je, jambo la pili ambalo kwamba linachangia sana Waislamu ulimwengu mzima kusema Yesu hakufa wala Yesu hajasulubiwa, tumepata kwamba kwanza msalaba ni nini? Msalaba yenyewe kwanza ni nini? Twende kwenye Kumbukumbu la Torati nadhani 21 22.
21 22 Kumbukumbu inasema akiwa mtu ametenda dhambi mpasayo kufa akauawa, mzoga wake ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae siku 10 juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa
Akiwa mtu ametenda dhambi, ndiyo. Ndiyo. Kwani ndiyo. Ndiyo.
amelaaniwa na Mungu.
Ala. Kwa hivyo amelaaniwa na Mungu aliyetundikwa juu ya msalaba. Amelaaniwa. Sasa sisi Waislamu kwa kumpenda Yesu tukaona haiwezekani nabii kama huyu ambaye Qur'ani imemuita ghulaman zakia, mwana mtakatifu, tena asulubiwe tena kifo cha laana, kifo cha aibu kabisa, kupigwa na mijeledi, kutemewa mate, watoto kumdhihaki. Haiwezekani kabisa. Mwenyezi Mungu akazidi kusemaje? Mwenyezi Mungu sasa, Wakristo walikaa chini pamoja wakasema, je, ikiwa sisi tutakataa Yesu hakulaniwa, basi Yesu atakuwa hajasulubiwa. Ili Yesu amesulubiwa, tukubali ya kwamba kalaaniwa. Galatia 3 mstari wa 13.
Galatia 3:13
Ndiyo.
Nasema
Sasa wanataka pia sisi tukristike, yaani tuwe Wakristo tuamini kufa kwa Yesu. Haiwezekani hata siku moja. Teremka.
Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati, kwa kuwa alifanywa laana,
Ndiyo. Kwa nini? Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati. Kwa kuwa, kwa nini? Naam.
kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu,
Kwa kuwa Yesu alilaaniwa, Yesu amefanywa laana kwa ajili yao. Ndiyo.
kwani imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti.
Ndiyo. Amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti, yaani yoyote yule, awe profesa, awe sijui church leader, awe sijui baba mtakatifu, awe sijui mwana wa Mungu, awe baba wa Mungu, yoyote ambaye kwamba atalaaniwa, atatundikwa juu ya mti, kashalaaniwa na Mungu. Sasa ndugu zetu wakategemea damu na msalaba ili wapate kuokoka, wapate kuingia katika uzima wa milele. Wakamtegemea Yesu ili wapate uzima wa milele. Mungu anasemaje? 17:5 Yeremia.
17:5 Yeremia inasema hivi 17:5 Yeremia 17:5 nimeiona, inasema amelaani.
Inasemaje? Ndiyo. Inasemaje?
Bwana asema hivi,
Bwana Mungu anasema hivi.
Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake.
Ndiyo. Ndiyo. Kwa hivyo tunapata kwamba baada wao kukubali Yesu kuwa amebeba laana, wakamtegemea Yesu kuwa ndio atabeba dhambi zao, basi maandiko yanasema amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu. Kwa hivyo hawa kwa kuwa wanamtegemea mwanadamu kuwa ndio kinga yao, kuwa ndio mwokozi wao, basi wamelaaniwa tayari. Sasa tunashangaa dakika mbili, dakika mbili nyingi sana.
Kwa hiyo sisi Waislamu kama Waislamu tumesimama na msimamo wetu, na huu ndio msimamo thabiti wa Kiislamu ya kwamba huyu Bwana Yesu Nabii Isa hakufa wala hakusulubiwa. Unaona? Lakini Mwenyezi Mungu alinyanyua kwake Qur'ani kasema ya kwamba Qur'ani kasema wakababaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa. Yaani kuna mtu aliyesulubiwa kinyume, watu wakamdhani Nabii Isa, wakamdhani Nabii Isa. Lakini Biblia haikutupatia habari zote, kwa maana makaratasi mengine na maandiko mengine yametolewa, lakini ikatupatia link kidogo, habari kidogo kwa mbali. 15:21 Marko. Nikipoteza dakika yangu moja imebakia.
15:21
21 Marko.
Marko inasema
Ndiyo.
wakamshurutisha mtu alikuwa akitoka mashamba,
Aliyekuwa akipita kutoka mashamba, ndiyo.
ni Simeoni Mkirene huyo, baba yao Iskanda na Rufo, ili auchukue msalaba wake.
Maliza.
Wakamleta mpaka mahali paitwapo Golgotha, yaani fuvu la kichwa.
Yani ndiyo.
Wakampa mvinyo iliyochanganyika na manemane asipokee.
Tunapata kuona Simoni Mkirene, baba yao Iskanda Rufo, alikuwa kutoka shambani. Jamani, mzee wa watu amechoka, ana jembe mkononi, anapanga na sururu. Basi kama msafara wa Yesu unapita kama wanavyosema, basi moja kwa moja wakamshurutisha. Si akapenda akasema, jamani, mwokozi wangu leta nikusaidia. Akamshurutisha, wakamshurutisha ili achukue msalaba wake, msalaba wa Yesu. Wakamleta mpaka Golgotha, wakampa mvinyo iliyotiwa manemane asipokee. Baada ya kukataa kupokea akafanywaje?
Wakamsulubisha.
Jamani, wakamsulubisha. Wakasulubisha mzee wa watu aliyelazimishwa kubeba msalaba ambaye kwamba ni Simoni. Kwa hivyo natumai muda umekwisha inshallah, na hali naona jinsi ilivyo. Wa adha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aya, shukrani Mwalimu Abubakar amechukua dakika zake 20. Safi kabisa, dakika 20 ameweza kufundisha, mwisho akafungia kwamba Simeoni Mkirene baba ya Iskanda na Rufo ndiye aliyekufa. Kwa hivyo kwa dakika ya 20 zijazo tutaenda kusikiliza vile vile upande wa Kikristo kwa dakika 20. Na ndio maana tunazungumza kila wakati, tunasema hao walimu ni watu wa kuzungumza tu. Wewe mwenye uko pale nje ndio unachuja nani kasema kweli, nani kasema uongo, kwa sababu hao wamekuja wapata vitabu tayari vimekwisha fanyaje, vimekwisha andikwa. Kwa hivyo tunaona vile hali ya hanga naye ndio hivyo hivyo. Kwa hivyo kwa dakika hizi zijazo 20 ningeliomba kidogo 18, 17, mwalimu huko haraka haraka kidogo ili tuweze, ndio
Inasema ajiteteaye kwanza huonekana kuwa ana haki, lakini jirani yake huja
alafu kwa hivyo jirani yake Ndasha huja na kufanyaje?
na kumchunguza.
Kwa hivyo tunaomba Ndasha vile vile kwa dakika 20 naye uweze kufanya nini? Uweze kufundisha hili somo, kwa sababu ndugu zetu wanasema tayari yeye Simeoni Mkirene kishasulubiwa. Kwako Dasha, dakika 20 haraka haraka, ili tuweze kuangalia hali itakuwa vipi. Haya, tupange pange hizi vyombo kidogo tena, mvua ndio hiyo, ndio hali jinsi ilivyo. Aya, tumsikize na Dasha kwa dakika 20 vile. Aya, karibu kwako dakika 20.
Kwanza kabisa nataka niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya nafasi na pia kwa baraka ya mvua, na vile vile niweze kutoa salamu kwa ndugu zangu katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iweze kuwa pamoja nanyi.
Amen. Na kwako pia.
Na wale ambao hawajaweza kubahatika kupata neema hii ya kuwa Wakristo, pia na wao nawasalimia, amani ya Mungu iweze kuwa pamoja nanyi. Na nitaweza kutumia vitabu kama alivyotumia mwalimu wa Kiislamu kwa ajili ya kuonyesha kile ambacho amekufundisha, amebabanya kwanza. Haya, anza kunihesabia muda wangu wa dakika 20, nianze kuangalia ndani ya vitabu kuna nini. Nitaweza kumwangalia hoja zake mbili tatu, baadaye nitaweza kuenda ndani kwa kufundisha somo hili, maana ni somo ambalo limebeba wokovu.
Ni somo ambalo limebeba wokovu kwa wale ambao wanaamini kufa na kufufuka kwa Yesu. Kitu ambacho nimeona amesema ya kwamba Mayahudi walipanga mpango wa kumuua Yesu, lakini ameficha hata Ara pia alikuwa amepanga mpango. Sasa kumbe mipango ilikuwa miwili, lakini yeye akaangalia mpango mmoja wa Mayahudi. Sasa nipe Qur'ani 5:3-54 hadi 55. Ungetuambia mipango ni miwili, na katika mipango hii miwili ni mpango upi ambao ulifaulu? Hebu soma tusikilize.
Inasema, na makafiri walipanga mipango,
Makafiri walipanga mipango
na Mwenyezi Mungu akapanga mipango.
Kwa hivyo hapa ni mipango miwili, mipango ya makafiri na mipango ya Mwenyezi Mungu. Mungu alipanga nini?
Pale Mwenyezi Mungu aliposema,
Kumbe Mwenyezi Mungu alisemaje?
Ewe Isa,
Wewe Yesu,
mimi nitakufisha,
mimi nitakufisha
na nitakunyanyua kwangu.
Basi huu ndio mpango wa Allah, kwamba amfishe Yesu, akimaliza kumfisha alafu amnyanyue kwake. Sasa maana ya kufisha, hii maana ya kufisha ndiyo nini? Hebu nipe Maombolezo 1 mstari wa 20. Maombolezo 1 mstari wa 20 itupe maana ya kufisha. Maana Allah mpango wake ni kumfisha Yesu, akimaliza kumfisha ndio amunyanyue. Na Waislamu wanakubali huyu Isa amenyanyuliwa. Sasa nitaona kweli hawajaweza kuwa wenye kufuata ukweli wa Allah kama wanakubali kanyanyuliwa na wanakataa kafishwa. Maana Allah anasema nitakufisha alafu ndio nikunyanyue kwangu. Soma andiko hiyo.
Inasema, angalia, E Bwana, maana mimi ni katika dhiki,
Ndio. Angalia e Bwana, maana mimi ni katika dhiki,
mtima wangu umetaabika,
mtima wangu umetaabika,
moyo wangu umegeuka ndani yangu, maana nimeasi vibaya sana,
Tupe habari. Maana nimeasi vibaya sana,
huko nje upanga
huko nje upanga huko nje upanga hufisha watu.
hufisha watu,
Kwa hivyo ukisikia kufisha ama upanga unafisha watu, upanga unaua watu. Na Allah anasema atamfisha Yesu. Kwa hivyo yule alikuwa amfisha Yesu ama amuue Yesu, sio Mayahudi wala makafiri, bali ni Allah mwenyewe alikuwa amfishe Yesu. Mimi naona Waislamu wakiwa wenye kukosa kutufanyia haki, maana wanapinga Allah moja kwa moja. Maana Allah mwenyewe anasema nitakufisha Yesu alafu ndio nikunyanyue kwangu. Sasa naomba unisaidie Qur'ani ambaye iko hapo ya Kiarabu ya Ibn Kathir. Katika hiyo hiyo aya naomba utupe tafsiri hiyo, nayo inasemaje? Huyu Allah alimuua Yesu ama ni makafiri walimuua Yesu? Kwa kweli makafiri hawakumuua Yesu, lakini Allah alimuua Yesu. Hiyo ndio kitu ambacho Waislamu hawajui, kwamba makafiri hawajamuua Yesu. Kwa hivyo wakati huyu Mungu wao anasema hawakumuua, kweli hawakumuua, lakini Allah alimuua Yesu. Hiyo ndio kitu ambacho wanahitajika waweze kujua. Naona kitabu chenyewe ni kama msomaji anatafuta akioni, lakini kaa hapo hapo tu, tutakisoma baadaye, muda bado hujaisha, wacha tuendelee kwa vitu vingine. Alafu akakuja akazungumza akasema Yesu aliomba na Mungu, na Yesu akiomba anafaa asikilizwe. Ni kweli Yesu aliomba, lakini unafaa kuzingatia maombi ya Yesu yalikuwa namna gani. Anasema ikiwezekana, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, ikiwezekana, si kama nitakavyo bali utakavyo wewe, mapenzi yako yatimike. Sasa mapenzi ya Mungu yalikuwa Yesu kikombe. 1 2 1 2
1 2
1 2. 1 2.
Mapenzi ya Mungu yalikuwa kikombe Yesu akunywe, anywe ama kimuondokee. Msomaji, nisaidie 18:11 kitabu cha Yohana.
Naam. 18:11 kitabu ni cha Yohana Injili.
Kwanza Waislamu wabarikiwe sana wanapokubali kuna kikombe Yesu alikuwa anafaa kunywea, anaomba kikombe kimwepuke. Sasa naomba utupe jibu ya Yesu mwenyewe, anasemaje?
Inasema, basi Yesu akawaambia Petro,
Twende. Yesu akawaambia Petro,
rudisha upanga alani mwake.
rudisha upanga alani mwake.
Je, kikombe alichonipa Baba mimi nisikinywee?
Hey, unaona kikombe alichonipa Baba. Kwa hivyo kikombe tayari Yesu alipewa, na Waislamu wanakubali kikombe kilikuwa ni kikombe cha mauti. Sasa sijui andiko hilo mtalipeleka wapi leo, maana liko kwa Biblia. Kikombe Yesu alipewa na akakinywea, na kwa sababu mnakubali kikombe ni mauti, basi kubalini kifo cha Yesu leo, maneno yaishe. Wacheni kubishabisha na kubamanya babanya, haitawezekana. Sasa tunapoangalia, naomba unisaidie Qur'ani ambayo inazungumzia kuhusu mtu mmoja ambaye ni mwanachuoni mkubwa anaitwa Ibn Abbas, ambaye alikuwa ni mwanachuoni mkubwa, tena alikuwa ni ndugu yake Mtume Muhammad. Anasemaje katika mada hii inayozungumzia kifo cha Yesu? 3:56, piga mafanuzi yake, inasemaje?
Inasema, mutawafika nitakufisha.
Ndiyo, mutawafika. Twende.
Ibn Abbas ndugu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Ibn Abbas ndugu yake Mtume Muhammad,
na ambaye alikuwa mwanachuoni mkubwa kabisa, ametafsiri mtawafika kuwa mumituka.
hey, ametafsiri, twende, yani kuwa nini?
Mumituka.
Nipe ukurasa wa pili.
Inasema hivi kuwa Nabii Isa amekufa
Ndio, kuwa Nabii Isa amekufa
ni jambo la hakika kabisa
ni jambo la hakika kabisa.
lisilo na kinyume.
Alafu naona mtu na kanzu anasimama hapa anasema Yesu hakufa, wakati Qur'ani inasema kifo cha Yesu ni hakika, Yesu alikufa. Sasa nyinyi nashangaa, nyinyi ni Waislamu ama ni Waislamu bandia? Maana kama mngekuwa Waislamu original mngekubali kifo cha Yesu, maana Qur'ani inakitambua, nyinyi ndio mnakataa. Kwa hivyo nafikiri hoja ambazo Abubakar alitumia ni hoja dhaifu, ni hoja ambazo hazina mshiko wowote, ni hoja ambazo haziwezi kupelekwa mbele ya watu ambao wana akili zao timamu. Akatumia Waibrania 5 mstari wake ni wa 7, ya kwamba Yesu aliomba na maombi yake yakasikiwa. Twende iko umekaaje wewe? 5:7 Waibrania.
5:7 inasema hivi katika 5:7 kitabu ni cha Waebrania, inasema hivi 5 mstari wake wa 7,
Waibrania ndio. Inasemaje? 5:7 kitabu cha Waibrania.
yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Twende. Aha. Ndio. Na hey. Aha. Ndio. Maombi yale yalikuwa na mambo mbili, nipewe ama nikunywee. Alisikilizwa, si ati ya kwamba hakusikilizwa, alijibiwa akinywee. Maliza chini.
Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata.
Na ingawa ni mwana, hey, alipopewa kile kikombe alitii hata mateso yaliyompata wakati anakunywea kile kikombe. Sasa utakujaje usome 5:7 alafu 8 hausomi? Takuwa wewe unataka kudanganya watu, lakini tuko hapa ngangari na defense iko tight, kuna kupita. Kitu kingine ambacho ningetaka niweze kumwonyesha huyu Muislamu ambaye kidogo nafikiria kwamba hajaelewa vitabu ni ya kwamba Qur'ani hakuna andiko moja kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, hakuna hata aya moja inayosema Yesu hakufa, na kama iko naomba mtoe. Andiko ambao wanalitumia ni hilo la Qur'ani 4:157. Hiyo sio hoja ya kuleta mbele yetu ati Yesu hakufa. Hiyo andiko inasema hawakumuua. Ni kweli hawakumuua. Yule alimuua ni Allah alimuua, sio wao walimuua. Kwa hivyo wanaposema hawakumuua ni kweli, lakini leteni andiko Allah hakumuua. Mimi ni kweli Muislamu leo.
Soma andiko hiyo.
Inasema, na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu,
Twende. Maliza. Hali hawakumuua ni hao hawakumuua, sio Allah hakumuua. Allah anasema ini mtawafika wala Kwa hivyo Allah ndiye alikuwa mwenye kumuua Yesu, sio makafiri wala Mayahudi.
wala ilayya.
Na waomba andiko nyinyi Waislamu, mtoe andiko moja leo, Allah hakumuua Yesu, mimi nivae kanzu kama hii yenu, tena mimi nitavaa ya kilo 100. Mwalimu wangu, naomba sasa tuingie ndani ya Biblia, maana Biblia ndiyo bahari kubwa.
Niko
Wameshindwa Qur'ani, Biblia ndiyo mtaweza kweli? Katika Biblia Yesu anasemaje kuhusu kifo chake? Nisaidie 16:21 Mathayo.
Inasema,
Yesu anatabiri kifo chake, na nyinyi mnadai Yesu ni nabii wenu. Kwani nabii wenu ni muongo? Anatabiri kifo chake alafu akufi. Soma andiko.
tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Ndio. Ndio. Maliza. Hey. Kumbe Yesu ametabiri kifo chake. Amesema atashikwa, atatiwa mikononi mwa watu wenye dhambi na atauawa, lakini siku ya tatu atafufuka. Lazima tuangalie unabii huu ambao Yesu alitoa kama ulitimia. Kwanza alikamatwa. Naomba unisaidie 18:12 kitabu cha Yohana. Yesu alitiwa mikononi mwa Wayahudi na askari wa Kirumi na aliuawa, alisulubiwa mpaka akafa. Nyinyi sijui mnasoma vitabu gani? Soma andiko hiyo.
Basi wale askari na yule jemadari
Ndio. Wale askari na yule jemedari na wale watumishi wa Wayahudi walifanyaje?
na wale watumishi wa Wayahudi walimkamata Yesu, walimkamata Yesu, walimkamata Yesu.
Walifanyaje? Walipomkamata Yesu walimpeleka mahakamani. Sasa tunaenda kwenye mahakama, waliamua Yesu afanyiwe nini? Maana hawa Waislamu hata hawakuweko. Alafu anasema ati Yesu hakufa. Vitabu hizi zinasema Yesu alikufa, tupeleke wapi jamii? Kubalini kifo cha Yesu, hata mkae msikitini kama mnataka. Mwalimu wangu, nisaidie 27:22 kitabu cha Mathayo.
Niko 27:22, kitabu ni cha Mathayo.
Mnapiga kifo cha Yesu nyinyi Waislamu na maandiko yako wazi jameni. Soma andiko hiyo.
Inasema, Pilato akawaambia, basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristo?
Pilato akamwambia, nimtendeje Yesu aitwaye Kristo?
Wakasema wote, asulubiwe,
Afanyeje? Kumbe Yesu alisemekana afanyeje?
asulubiwe.
Twende kwa msalaba tukaangalie kama alisulubishwa ama hakusulubishwa. Nipe 15, 14, 33, 32 kitabu cha Marko.
14
Ukiwauliza Waislamu wanasema ati ni Mkirene. Kwanza leo naomba andiko moja lipatikane, Mkirene alisulubishwa. Hey, maneno ya mdomo tu mnaweka alafu tukubali maneno ya mdomo wenu, wakati vitabu zinasema yule alisulubiwa ni Yesu. Nyinyi mnang'ang'ana Mkirene Mkirene kwa mdomo, si ati mna maandiko. Soma andiko
14
15:32.
15:32, kitabu ni cha Marko.
Ndio.
Inasema, Kristo mfalme wa Israeli na ashuke sasa msalabani.
Hey. Na afanyeje? Kumbe yule alikuwa msalabani anaitwaje?
Kristo mfalme wa Israeli.
Na wao wanasema ni Mkirene. Sijui ya maandiko mtararua ama mtapeleka wapi? Maandiko inasema Yesu ndiye aliyesulubiwa. Nyinyi mnasema ni Mkirene. Nyinyi kama sio nyinyi mmetabiriwa, mtakuja siku za mwisho. Tunangoja wengine ama ni nyinyi? Si ni nyinyi tu mshakuja. Mwalimu wangu, wakati amesulubiwa hapo msalabani, alikufa ama hakufa?
Naam.
19:33 kitabu kinaitwa Yohana. Nyinyi Waislamu ni waongo, kuna haja ya kuwadanganya.
19.
Hawa watu ni waongo. Mnawezaje kataa kifo cha Yesu, kitu ambacho kiko na maandiko ambayo yana support? Jamani, vitabu zenu mnakataa. Afadhali hata mngekubali zenu mkataage Biblia, ingekuwa kisingizio ambaye ina make sense. Soma andiko hiyo.
Lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, amekwisha kufa,
Walipomjia Yesu, kumbe alifanyaje? Na wao wanasema hakufa. Hiyo andiko tupeleke wapi? Andiko inasema Yesu amefanyaje?
amekufa
Mtu akifa anavaa kupelekwa wapi?
kaburini.
Na Waislamu Mtu ambaye amekufa huwa wanafunga nini?
Sanda.
Wanafunga aliye hai?
Hapana, aliyekufa.
Wanafunga mtu amekufa, wanamfunga sanda?
Ndiyo.
Nipe 23:52 Luka.
Mtu huyo alikwenda kwa Pilato, akaomba mwili wa Yesu, akaushusha, akauzinga sanda ya kitani,
Twende. Akaomba mwili wa Yesu, akaufunga sanda ya kitani,
akauweka katika kaburi.
Kumbe mwili wa Yesu ulifungwa nini?
Sanda.
Ukawekwa wapi?
Kaburini.
Sasa kujeni mtuambie huyo Yesu aliwekwa kaburini ni ya Mkirega huyo? Huyo Yesu ambaye alifungwa sanda akawekwa kaburini. Tena mnasimama hapa mchukue microphone mseme Yesu hakufa. Jameni, hata muogopi Mungu? Kitu ambacho kiko wazi namna hii mnataka mkatae hadharani mbele ya watu hao wote. Hata Yesu hakufa. Wakati maandiko yako wazi, Yesu kafa. Mwalimu wangu, Yesu alikuwa amesema atakapokufa na aingie kaburini, siku ya tatu atafufuka.
Niko.
Nyinyi labda mlihongwa pesa. Nyinyi tukichunguza sana, kuna pesa mlipewa, na kama hamjapewa pesa mmepotea kwa kutokujua. Itabidi tuwaelimishe, tuwabatize kuanzia imamu. Tunaona imamu leo amekuja, sijui ni imamu ama ni nani. Mwalimu wangu, naomba unisaidie 28:5 kitabu cha Mathayo.
Niko. 28:5.
Kitabu cha Mathayo.
Malaika akajibu akamwambia wale wanawake,
Malaika kwanza ni malaika anaongea. Nyinyi sijui mnaamini malaika ama hamumuamini. Malaika anawaambia wale wanawake, msiogope nyinyi,
msiogope nyinyi, kwa maana najua ya kuwa munamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Twende.
Hayupo hapa, amefufuka alivyosema.
Kwani kama Kumbe Yesu alikufa na akafanyaje?
Na akafufuka.
Sasa hivi tunavyoongea Yesu yuko Ako wapi?
hai. Mbinguni.
Twende mbinguni tukamuulize kama alikuwa amekufa ama bado. Ufunuo 1:17
Inasema, nami nilipomuona, nikaanguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Twende.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho,
Ndio. Usiogope Yohana, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, na aliye hai.
na aliye hai, Nami nilikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele.
hata na Haleluya.
Amen.
Yesu amekufa na amefufuka na ako hai milele na milele. Kama mnangoja akuje afe, poleni sana. Yesu hakuji kufa, Yesu alikufa na akafufuka na ako hai milele na milele. Wacha niulize wasomi, wanachuoni wa kutegemewa katika dini ya Kiislamu. Hawa hata hawana kitabu hata moja wameandika, hawana. Lakini wale wameandika vitabu, hebu nipe Mfalme Muislamu ukurasa wa 19.
Inasema ukurasa wa 19.
Ndio.
Maswahaba wa Mtume Muhammad,
Maswahaba ni wale ambao walimuona Muhammad kwa macho,
wanakubali Nabii Isa amekufa.
wanakubali Alafu wewe unanikodolea macho hapa na hii kazo yako unasema Yesu hakufa, wakati maswahaba wanakubali. Sasa wewe na maswahaba nani ambaye haelewi? Si ni wewe? Alafu nakwambia unakubatiza, alafu unakodoa tu macho. Hebu nipe ukurasa wa 14 hapo.
Ukurasa wa 14 inasema hivi,
Inasemaje?
Katika ukurasa wa 14, Nabii Isa ama Nabii Yesu, aliinuliwa kwa Mwenyezi Mungu
Ndio. Nabii Isa Nabii Yesu aliinuliwa kwa Mwenyezi Mungu Kumbe alikufa akafufuka akafanyaje?
baada ya kifo chake. Akainuliwa.
Aliinuliwa baada ya Kumbe alikufa alafu akafanyaje?
kifo chake. Akafufuka.
Nipe ukurasa wa 23 hapo hapo.
23.
Ndio.
Inasema jamaa ya Mtume Muhammad Ahlul Bait, watu wa Mtume, wanakubali Yesu kafa.
wanafanyaje? Twende. Ndio nawaambia hawa Waislamu wa Nakuru ni Waislamu bandia, si wale wa Muhammad. Muhammad akifufuka leo ataanza kuwanyorosha viboko. Maana mnakataa ukweli ulio bayana. Yesu kafa. Sasa kile ambaye kitawaokoa nyinyi, hebu nipe Qur'ani 2:21. Maana Waislamu
2:21. Enyi watu,
mumekataa wokovu ambaye ni bure, na wokovu ni kuamini kifo cha Yesu, basi paradise mnaingia moja kwa moja. Soma andiko hiyo.
Enyi watu, muabuduni Mola wenu aliyekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu, ili mpate kuokoka.
Ndio. Kumbe Waislamu Alikufa na akafufuka. 9:10 Warumi, nimalizie hapo.
Inasema 9:10 kitabu ni cha Warumi, kwa maana ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana
Ndio. Hey, ya kuwa hiyo hawana shida, kwanza wanasema ni Bwana kabisa, eh?
na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Ndio. Utafanyaje? Sasa Waislamu wanakubali Yesu ni Bwana, kile wanakataa hakufanyaje?
Ni Bwana, hakufa na kufufuka.
Kubalini leo Yesu alikufa na kufufuka, muwe mumeokoka kama vile Qur'ani imesema. Asalamu alaikum. Hey, niko na dakika moja bado. Kumbe Yesu akafa na akafufuka. Sasa kwa kufufuka kwake sisi tunafanyaje? 20 15:20 wa Korintho wa kwanza.
Inasema
Dakika zimeisha. Mungu awabariki mnapokubali kifo cha Yesu na kufufuka kwake, ndio muepuke moto wa jehanamu.
Aya, maneno ndio hayo. Sasa umesikia Mwalimu Ndasha amezungumza na Abubakari vile vile amezungumza, na kwa sababu ya muda ndio hiyo sasa inaelekea kutuachilia kabisa, kwa sababu tunaona inasonga sana. Ni wakati wa dakika 10 10 ili tuweze kuingia kwa ile dakika 3 kuuliza, 5 kujibu, 3 kusema umeridhika ama hukuridhika. Na hakuna kumlazimisha mtu, hata Qur'ani inasema hakuna kumlazimisha mtu katika dini, hakuna. Kwa hivyo kwa muda wa dakika 10, nani atapeleka upande huu dakika 10 upande wa Kiislamu? Karibu.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi karima ba'd. Mwanzo tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetukuka, Mungu ambaye hajazaa hajazaliwa, wala siye Mungu aliyezaliwa katika mavi ya ng'ombe, la, huyo siye Mungu ambaye tunamuhimidi. Mimi hapa nimesimama, nimeona mada nzuri, nilitarajia hapo nitapata watu waliosoma, waliokita katika masuala ya elimu, lakini nimeona ni watu hivi hivi wasioeleweka tu, na wanachuoni kama sisi kusimama.